Mtazamaji wa Kipepeo Digital Online TV, leo nimefanikiwa kufika Mwenge almaarufu maeneo ya Vinyago, na hapa kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Big Mo Fire ambaye ametoa nyimbo yake inaitwa Maporomoko na nyingine nyingi, lakini hapa nimekuja kumtembelea mtumishi wa Mungu huyo hapa ambaye anafanya vizuri katika mziki wa Injili. Lakini hapa niko naye hapa, kama unavyoona niko maeneo ya Vinyago, kama unavyoona vinyago hivi hapa. Kwa hiyo ndo niko naye hapa, ana mengi ya kuzungumza na wewe. Karibu sana. Habari ya saizi mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana mtangazaji. Msikilizaji, kama mtangazaji alivyosema, jina langu ni Big Mo Fire. Jina la kuzaliwa ni Morris Chirimi. Mimi ni mwimbaji wa mziki wa Injili. Hasa nimebase sana katika mziki wa reggae gospel, kwa sababu hapo zamani nilikuwa rasta, kwa hiyo mziki wa reggae ukanikolea sana. Kwa hiyo nimechukua ile fani ambayo nilikuwa naifanya zamani lakini mbali na kuimba mziki wa gospel kama alivyosema mtumishi, nina nyimbo zangu tatu ambazo nimezitoa sasa hivi ambazo ni Wapendwa Tupendane, ambao namshukuru Mwenyezi Mungu inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Wimbo wa pili unaitwa Maporomoko na wimbo wa tatu unaitwa Namfuata Kristo. Kazi zangu za mziki nimeanza mwaka 2017. Kazi za mziki ya kuimba ambazo zinapatikana kwenye YouTube channel yangu ambao ni Big Mo Fire TV. Ukienda YouTube ukiandika Big Mo Fire TV, Big Mo Fire TV, fire kama moto na Mo MO, kama ile ya Mo ambao watu wamezoea, mashabiki wa Simba watakuwa wanaijua hiyo, na big big kubwa, maana yake ni moto mkubwa zaidi. Big Mo Fire, Big Mo Fire TV, like, subscribe, utapata nyimbo zangu hapo. Sio hizi tu, utaweza kupata na nyimbo zingine ambazo nilizitoa hapo mbeleni ili ukaweza kufuatilia safari yangu ya mziki. Pia kuna video humo ndani. Moja wapo ya hizi nyimbo ina video, wimbo wa Maporomoko, video yake nashukuru Mwenyezi Mungu tayari imeshatoka, ipo hewani. Kwa hiyo ukisubscribe Big Mo Fire TV utaweza kupata video ya Maporomoko. Natarajia hivi karibuni kuachilia video pia Namfuata Kristo, huo ni wimbo mwingine. Kwa hiyo mkiangalia kusubscribe hapo, video hiyo ikitoka ndani ya wiki hii ama wiki mbili utaweza kuipata pale. Shughuli zingine ambazo nazifanya mbali na kuimba gospel, kwa sababu lazima mtu afanye kazi ili aweze kula. Mimi nashughulika hapa maeneo ya Mwenge, ambao namshukuru mtumishi leo amenitembelea hapa. Tunafanya kazi za kuuza sanaa mbalimbali ikiwemo vinyago, sanaa za nyumbani, za matumizi ya nyumbani, sanaa za kuchonga. Kuna viti hapa, kuna mafundi ambao wanatengeneza meza, urembo, hereni, bangili za wanawake na mapambo mbalimbali, nguo za kike na mashati, vitenge na nguo mbalimbali. Kuna mtazamo chanya na hasi kuhusu swala la kuwa na nywele ndefu ama rasta, hasa kwa mwanaume. Kwa kina dada sio tatizo sana na imekuwa style ambayo imekubalika, lakini kwa wanaume wengi, kama wewe sio Mmasai na ukaonekana na rasta, watu wengi wanakuchukulia kuwa huyu ni mtu ambaye hafai katika jamii, ama ni panyarodi, ama ni rastafari, mvuta bangi, ama kweli ameokoka mtu huyu. Lakini changamoto ambayo tunaikuta sisi ambao pengine muonekano wetu ni tofauti ni kuwa jamii, hasa wakati mwingine wa Kikristo, wanasahau kuwa katika Biblia marasta nao wapo. Samsoni alikuwa rasta na Biblia inatuambia kabisa alikuwa na rasta 7 kichwani ambazo ndio zile zilinyolewa na nguvu yake ikamtoka wakati alinyolewa rasta zile. Kuna baadhi ya manabii ambao walipozaliwa aliambiwa asinyoe nywele. Yohana Mbatizaji ambaye yeye ndiye alimbatiza Yesu Kristo hakuwahi kunyoa nywele, na pengine alikuwa rasta kwa sababu alikuwa pia hachani nywele. Kwa hiyo tunaweza kufikiria nywele zake zilikuwa singa singa, pamoja na kuwa Biblia haisemi hivyo. Kuna nabii mwingine ambaye naye hakuwahi kunyoa nywele, na wengi tu wengine. Hata Mtume Paulo, kuna sehemu katika Biblia ambaye alifika sehemu akaambiwa inabidi uende kujitakasa na kunyoa nywele zake, na maana kwa kipindi hicho alikuwa na nywele ndefu na alikuwa amejiweka nadhiri. Katika kitabu cha Hesabu kuna sehemu anasema kuwa mtu akijiweka nadhiri mbele yake Mwenyezi Mungu, mojawapo ya alama zenyewe ni kuwa wembe usipite kichwani mwake. Kwa hiyo swala la urasta na kuwa na nywele ndefu kwa mwanaume lipo katika Biblia. Pengine tuwe na masomo tu mapana zaidi kuhusu swala hii ili jamii iweze kufahamu na Wakristo nao waweze kufahamu kuwa rasta sio mtu mbaya katika jamii, ila marasta wapo katika dini ya Kikristo, ya Kiislamu na dini nyingine zote ambazo tunaziona duniani. Kwa hiyo sio watu wa ajabu sana.